Kwa jina naitwa Ali Bakari Ali, mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar ZFF. Siku ya Alhamis panapo majaliwa kutarajia kuanza rasmi hatua yetu ya pili ya mashindano ya kombe la FA, ikiwa ni timu 32 bora kwa upande wa kisiwa cha Unguja na timu 16 bora kwa upande wa kisiwa cha Pemba. Kama ambavyo tayari tumeshatoa ratiba, tunashukuru maandalizi yote yanakwenda vizuri. Timu zote zimeshajiandaa kwa ajili ya mashindano hayo, na kwa upande wa kamati kupitia ZFF maandalizi yote yanakwenda vizuri kwa kushirikiana na mdhamini wetu katika haki ya matangazo, yani Zanzibar Cable Television. Na ratiba kama inavyoonyesha, siku ya Alhamis tutakuwa na michezo minne, ambapo mchezo wa kwanza kabisa utashuhudiwa majira saa 8 mchana kati ya Villa FC dhidi ya mabingwa tetezi wa kombe hili la FA, yani klabu ya Kipanga. Lakini pia saa 10 katika uwanja wa Amani kutakuwa kuna mchezo wa aina yake ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wa timu zote mbili. Mchezo utahusisha timu ya Kiembe Samaki ambao hii inatoka ngazi ya mkoa Mjini Magharibi dhidi ya timu ya Kundemba. Lakini pia siku hiyo katika uwanja wa Maue kutakuwa kuna mchezo kati ya timu ya Baharia kutoka maeneo ya Marumbi ambao watacheza dhidi ya timu ama klabu ya JKU. Na mchezo wa mwisho kwa siku hiyo utakuwa kule katika uwanja wa Kinyasini ambapo Muungano Rangers kutoka mkoa Mjini Magharibi watakwenda kupambana na timu ya Danger Boys ambayo nayo inatoka katika mkoa wa Kaskazini. Kiukweli maandalizi yote yako vizuri sana, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa mpaka hapa tulipofikia, na kesho panapo majaliwa tunaingia katika kikao chetu cha matayarisho ya mchezo kwa maana ya pre-match meetings. Lakini mashabiki wote wa timu tayari wameshahamasika na hamasa zaidi imekuja kama unavyojua kwamba michezo hii ya FA inakuwa kila mchezo tunasema ni fainali kwa sababu inachezwa katika hatua ya mtoano. Kwa hiyo kila timu inataka kupata nafasi ya kuweza kusonga mbele, kuongezea katika akaunti yao, kuweza kuzitafuta milioni 30 za mshindi wa kwanza na milioni 5 za mshindi wa pili. Kwa hiyo mashabiki kila mmoja ana ari na hamu na shauku, na wanahamasishana kuhakikisha kwamba wanakuja kuzisapoti timu zao ili iwe ziweze kupata ushindi na kuzidi kusonga katika mashindano haya. Maana kinyume na hapo ni kwamba timu ikipoteza katika mchezo wake itasubiri mwakani tena kama itapata nafasi ya kuja kuingia katika hatua hii. Kwa hiyo tunashukuru na tunawaomba sasa wadau wote wa mpira wa miguu hapa Zanzibar wajitokeze viwanjani. Kombe la FA kama linavyoitwa ni kombe la Wazanzibari wote, na ndio maana hata viingilio vyake kamati ya mashindano kwa kushirikiana na secretariat ya ZFF tumekubaliana vibaki kama ambavyo vinakuwa katika misimu yote iliyopita, kwamba kiingilio iwe ni shilingi 1000 katika mechi zote ambazo kwamba zitakuwa zinachezwa wakati wa jioni. Hii inamaanisha kwamba mtu akifika katika uwanja wa Amani, kama amekuja uwanja wa Amani, atakaa eneo lolote ambalo kwamba ye mwenyewe atapenda, isipokuwa eneo la zulia jekundu, yani VIPA, lakini ataruhusika kukaa pahala popote na shilingi yake 1000 ili kuisapoti timu yake. Na ndiyo maana ya kombe la FA kwamba hili ni kombe la jamii, ni kombe la Wazanzibari wote. Na mechi ambazo zitahusisha majira usiku, basi viingilio vitakuwa ni viwili, kitakuwa ni shilingi 1000 na shilingi 2000. 1000 itakuwa ni eneo la mzunguko, lakini VIP zote na wings zote zilizosalia kiingilio itakuwa ni shilingi 2000 tu. Ni namna gani kamati ya mashindano inawajali Wazanzibari na inawataka mashabiki basi kuja kuzisapoti timu zao, isiwe sababu ya kiingilio. Ndio maana tumekubali mawazo yao ambao walikuwa wanatupa, maoni yao ambao walikuwa wanatupa kwamba viingilio vibaki kama misimu iliyopita. Kwa hiyo na sisi tumekubali kufanya hivyo.